CCM oye! Pemba oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! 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 Asanteni sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Asha Rose Migiro, Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar Comrade Dimwa, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mwenyekiti wa CCM wa mkoa huu wa Kusini Pemba, natambua uwepo wa Mama Fatuma Karume na wenza wa viongozi wakuu waliopo hapa, wajumbe wote wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wapenzi wakereketwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Nami naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana leo hapa tukiwa tunazindua kampeni za Chama cha Mapinduzi rasmi kwa Pemba. Pili, nichukue fursa hii nikushukuruni nyote mliojitokeza kwa wingi. Najua mmeacha majukumu yenu mbalimbali na mpo hapa toka asubuhi, lakini mmeonyesha upendo mkubwa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la heri. Sasa ndugu zangu, nimesimama hapa tukiwa tunazindua kampeni kufanya mambo mawili. Moja ni kusema kwa ufupi ambayo tumeyafanya katika kipindi cha miaka 5, na vile vile niseme kwa ufupi ambayo tutayafanya endapo tutapata ridhaa ya kuongoza nchi kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Na kwa nini nasema kwa ufupi? Kwa sababu nitapata nafasi ya kwenda mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, nitaenda kwenye makundi ya jamii mbalimbali, tutazungumza kwa undani yale yote tunayokusudia kuyafanya. Kwa leo hapa walionitangulia wameshasema mengi, mimi nitasema kwa ufupi kama ifuatavyo. Nataka niyazungumze maeneo 11 kwa ufupi kabisa. Eneo la kwanza, ndugu zangu, wakati tunaingia madarakani tuliahidi kwamba tutadumisha umoja, tutadumisha amani katika nchi yetu. Mkusanyiko wetu huu wa leo unaonyesha nchi yetu bado iko katika amani, nchi iko katika umoja, na wananchi wote wanafanya lile wanalolitaka bila ya bughudha yoyote. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametuwezesha kuidumisha amani katika nchi yetu na umoja wa wananchi wake. Tunapoendea miaka 5 ijayo, tutahakikisha tunadumisha umoja na amani. Na hili ni jambo la msingi sana ndugu zangu. Yoyote ambaye hahubiri amani katika nchi, yoyote ambaye hahubiri umoja katika nchi, badala yake anahubiri mfarakano, anahubiri chuki, anahubiri makundi, anahubiri udini, huyo hafai kupewa nchi. Hilo tulitambue sote. Ukitaka nchi ipate maendeleo, kwanza iwe na amani, wananchi wake wawe na umoja, kusiwe na bughudha ya aina yoyote, wafanye kila wanalolitaka, wajumuike kwenye mikutano kama hii bila bughudha. Hapo nchi itapata maendeleo. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi tutakachofanya ni kuendeleza, na kama mnavyosikia, kama tokea tumeanza kampeni zetu na mpaka tunamaliza, tutaendelea kuhubiri amani katika nchi, umoja katika nchi na kuondoa aina zote za ubaguzi. Iwe Unguja na Upemba tulishauondoa, iwe ukusini na ukaskazini hatutaki kusikia, iwe ukabila, iwe uasili, hayo sisi hatusemi. Ukiyasikia hayo hayatoki CCM, yanatoka kwa wengine. Sisi tutaendeleza umoja wa wananchi wote. La pili ni kujenga uchumi. Ndugu zangu, tutaimarisha uchumi kama ambavyo tumefanya katika kipindi cha awamu hii tunayoimalizia.
Uchumi wetu umekuwa, wakati tunaingia madarakani mwaka 2020, uchumi ulianguka sana kwa sababu ya maradhi ya COVID, ulikuwa 4%. Sasa hivi uchumi wetu umekuwa kwa 7.4%, na kama walionitangulia kuzungumza, tuna mategemeo makubwa ya uchumi wetu kuendelea kupaa kwa sababu kuna mambo mengi ya kujenga uchumi tunayoyafanya. Tunahimiza uwekezaji katika nchi yetu katika sekta zote, tunajenga miundombinu, hatuna shaka uchumi wetu utakuwa kwa haraka sana ili wananchi waweze kunufaika na faida za kukua kwa uchumi ambazo ni nyingi. La tatu, kuimarisha upatikanaji wa ajira kwa vijana. Natambua kwamba kilio kikubwa bado kiko katika ajira kwa vijana. Nataka nikuahidini, katika kipindi cha miaka 5 ijayo tutaimarisha upatikanaji wa ajira kwa vijana. Tutaajiri serikalini, tutaajiri katika sekta binafsi na tutaajiri vile vile kwa wale ambao tutawawezesha ili waweze kujiajiri wao wenyewe. Nasema hivyo kwa sababu sasa hivi tuna mpango serikalini kuajiri katika sekta mbalimbali. Sekta ya afya kwa mfano tutaajiri, walimu tutaendelea kuajiri na kada nyingine mbalimbali tutaendelea kuajiri. Lakini kwenye sekta binafsi tumeshajenga maeneo ya viwanda hapa Pemba na kule Unguja. Unguja tumejenga Dunga na sasa hivi tutajenga Mangapwani katika bandari mpya, lakini hapa Pemba tumejenga pale Wete. Lengo letu ni kuvutia viwanda ili tupate ajira nyingi, na nimeshaanza kuzungumza na wawekezaji mbalimbali wa kuzalisha bidhaa ndani ya nchi ili tuweze kupata ajira. Lakini vile vile tutaendelea kuwawezesha wajasiriamali na makundi mbalimbali ili waweze kujiajiri wao wenyewe kama nitakavyoeleza katika eneo linalofuata. Ndugu zangu, eneo la nne ni changamoto ya upandaji wa bei ya vyakula. Natambua kwamba wananchi walio wengi wangependa tupate bei za vyakula kwa bei nafuu mwaka mzima. Tumekuwa na changamoto hiyo na tumeshaanza kuifanyia kazi, na ndio maana makamu wa pili hapa alisema sasa hivi mchele hapa Pemba bei yake na kule Unguja bei hiyo hiyo moja. Tumeanza kuifanyia kazi, tutaendelea kufanyia kazi iweze kupungua zaidi kwa kufanya mambo mawili makubwa. La kwanza, tutajenga maghala ya kisasa yanaitwa silos, ambayo tutanunua nafaka kutoka maeneo mbalimbali wakati wa mavuno. Kule bara kule wanalima sana mpunga. Mbeya, Shinyanga, Morogoro, maeneo kadhaa wanalima mpunga. Wakati wa mavuno bei inakuwa chini sana. Baada ya miezi miwili mitatu ya mavuno inapanda sana. Kwa hivyo na huku kwetu bei zinapanda kwa sababu ya usafiri. Tutanunua wakati wa mavuno, tutahifadhi ili tuuze kwa bei moja mwaka mzima, na hilo linawezekana na tutalifanya. Lakini la pili tutakalolifanya ambalo tumeshalianza ni kuimarisha bandari zetu. Sasa hivi tunapata bei kuwa juu kwa sababu ya ufanisi mdogo wa bandari zetu. Siku za nyuma kidogo hapa ilikuwa mzigo ukitoka Pakistan au India mchele unakwenda kwanza Mombasa au Dar es Salaam unashushwa, inachukua meli nyingine inaleta Unguja wanashusha, inachukua meli nyingine kuleta Pemba. Hizi gharama za usafiri zote zinaingizwa katika bidhaa ile, ndio maana bei zilikuwa kubwa. Lengo letu ambalo tumeshalianza, bandari yetu ya Mkoani, bandari yetu ya Shumba ziweze kuleta mzigo kutoka nje moja kwa moja kuingia hapa Pemba, tuendelee kudhibiti mfumuko wa bei. Kwa hivyo ndugu zangu, katika swala la kuhakikisha tunadhibiti gharama za maisha kwa kupunguza bei za chakula, mipango yetu ni mizuri sana. Tunaomba mtupe ridhaa ili tuyaanze mara moja katika awamu ijayo. Eneo la tano ni kuimarisha miundombinu. Katika hili ndugu zangu, sote ni mashahidi. Kila barabara katika nchi yetu inajengwa, iwe barabara kuu, iwe barabara za ndani. Tutaendelea kuimarisha ujenzi wa miundombinu. Na nataka nichukue fursa hii ni kualikeni ndugu zangu mlioko hapa na wananchi wengine mnaotusikiliza. Mwezi huu tarehe 25 Tutazindua rasmi ujenzi wa airport ya Pemba na barabara ya kutoka Chake kwenda mkoani. Barabara kutoka Chake kwenda mkoani ni changamoto kubwa ambayo sasa imeshapata ufumbuzi. Tarehe 25 na mkabidhi mkandarasi aanze kazi kufanya ujenzi wa barabara hiyo. Uwanja wetu wa ndege wa Pemba unakuwa sasa wa kimataifa, sio uwanja wa ndege ndogo ndogo. Ndege za kutoka Ulaya zitashuka moja kwa moja Pemba. Tukifanya hivyo, maana yake tutaleta uwekezaji, tutaleta utalii wa Pemba utapaa. Tuna yenu miaka 5 ijayo haya tuyafanye, na hatusemi kwa nadharia, tunasema kwamba tarehe 25 mwezi huu na wakabidhi wakandarasi wa airport, wa uwanja wa ndege, na wakabidhi wakandarasi wa barabara Chake mkoani. Mtatupa kura? Wangapi watatupa kura? Hebu nione mikono yenu. Ah, basi mambo mazuri. Mke wangu ile suti yangu ile kaiandae kabisa. Hii ndio Pemba walikuwa wanatutisha, au unajua Pemba hupati kura. Nani kasema Pemba hatupati kura? Mwaka huu tutawapiga bao hawajawahi kuliona maishani mwao, kwa sababu tuna watu, kwa sababu watu wamehamasika, kwa sababu watu wako tayari tarehe 29 kwenda kutupigia kura. Waacheni waendelee kulalamika, waendelee kutukana. Mimi juzi nilikuwa nasikiliza klipu za ile mkutano wao wa uzinduzi, nikawa najiuliza hawa wanakuja na sera gani? Tokea mwanzo mpaka mwisho wa mkutano hakuna sera moja walioisema. Hawakuzungumza elimu watafanya nini, hawakuzungumza afya watafanya nini, hawakuzungumza watajenga barabara gani. Nilichosikia pale ni lawama, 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 mwanzo mpaka mwisho, ubaguzi, fitina, chuki. Shifti ya kusoma moja, sio mbili. Nilikwenda sehemu moja hapa hapa Pemba, nikaambiwa pale kuna shifti tatu, watoto wengi mno. Watoto wanaingia mara tatu kwa siku. Hilo sasa litakuwa basi, kwa sababu tutaendeleza kujenga skuli nyingi za sekondari na za msingi. Afya, ndugu zangu wamezungumza walionitangulia, hospitali yetu ya Abdallah Mzee tunaendelea kuimarisha. Tunaleta kifaa kinaitwa MRI.
Namuombea kura Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na mgombea mwenza Daktari Emmanuel John Alfonso Nchimbi.
Zamani ukikihitaji hicho unabidi uende Dar es Salaam. Sasa kifaa hicho kinakuja Abdallah Mzee mkoani pale. CT scan tayari iko pale.
Nawaombea kura za ndio, mtawapa.
Dialysis alikuwa anazungumzia makamu wa pili hapa ya kusafisha figo, kusafisha damu iko pale.
La pili, namuombea kura daktari wa binadamu na daktari wa maendeleo Daktari Hussein Ali Mwinyi, mtampa.
Alimradi hivi karibuni pia tunaleta upasuaji wa ubongo na uti wa mgongo katika hospitali ya Abdallah Mzee. Ndugu zangu, tutaendeleza huduma za maji katika kila sehemu, tutaendeleza huduma za umeme.
Ya tatu, nataka niwaombee kura wabunge wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, mtawapa.
Tumepunguza gharama za kuunganisha umeme kutoka 400,000 mpaka 200,000. Tutaendeleza huduma za umeme na maji kila pahali.
Nawaombea kura waheshimiwa wawakilishi wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, mtawapa.
Tunaomba kura zenu tuyafanye haya. Makazi bora, eneo la 8, makazi bora na ya gharama nafuu.
Wengine nataka niwaombee kura madiwani wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi.
Tumeanza kujenga nyumba za gharama nafuu. Tutahakikisha tunajenga nyingi zaidi, na mpango wetu ni kuzijenga nyumba 10,000 Unguja na Pemba.
Jambo la kwanza hilo nimemaliza, lakini kabla sijakupa jambo la pili, kuwatambua wawakilishi na wabunge na madiwani wote pale walipo, nataka nikupe zawadi Mheshimiwa mgombea wetu wa urais.
Tuweze kuhakikisha watu wanapata makazi mazuri kwa gharama nafuu. Kwa hivyo tutaliendeleza hili na tumeshaanza kama mnavyoona, shirika la nyumba limeanza na shirika letu la ZSSF nao wameanza kujenga.
Mbele yako tuna vijana 453 ambao wamekiunga mkono Chama cha Mapinduzi kutokea chama cha ACT.
Lengo ni kuziongeza, na serikali tumeshaanza kuweka fungu maalum katika bajeti ili tuweze kuongezea na zile tutakazokuwa tunakopa kujenga nyumba za gharama nafuu kwa ajili ya wananchi Unguja na Pemba.
Mmewaona?
Eneo la 9, hifadhi ya mafuta ya petroli na diesel.
Na kwa niaba yao nitamuomba ndugu Faki Ali Juma, mjumbe wa ngome ya ACT, Mkoa wa Micheweni aje hapa aonane na Mheshimiwa Rais na baadaye azungumze machache ili basi tuone tumekabidhi kadi zenu.
Kuna wakati katika nchi yetu mfumuko wa bei unaongezeka Kutokana na kupanda kwa mafuta ya petroli na diesel. Na kwa nini huwa yanapanda? Ni kwa sababu hatuzalishi sisi, yanatoka nje ya nchi. Kukitokea chochote huko, vita ya Urusi na Ukraine, huku bei zinapanda.
Karibu sana.
Vita ya Uisraeli na Iran, huku bei zinapanda. Alimradi kukitokea chochote huko, bei zinapanda kwetu. Sasa tutajenga matangi makubwa ya uhifadhi wa mafuta angalau ya miezi mitatu yawe ndani ya nchi, ili tusiathirike na upandaji wa bei ya mafuta petroli na diesel katika nchi yetu. Hiyo itasaidia kupunguza mfumuko wa bei wa bidhaa mbalimbali. Maana leo unaweza ukakuta bidhaa imepanda bei, muhogo, mchele, hiki na kile, ukiuliza nini, unaambiwa gharama za usafiri zimepanda. Tutapunguza hali hiyo kwa kuweka hifadhi ya mafuta ndani ya nchi. Eneo la 10, michezo. Natambua mpo vijana mnataka kucheza. Kipindi cha miaka 5 iliyopita tumeweka mpango wa kujenga viwanja 17 pamoja na vitatu vikuu. Viwanja 11 kila wilaya, viwanja 5 kila mkoa, lakini na kiwanja cha Mau, kiwanja cha Amani na kiwanja cha Gombani. Mikoa yote yote itakuwa na viwanja vya kisasa, wilaya zetu zote zitakuwa na viwanja vya kisasa, na Gombani ni kama mnavyoiona wenyewe, sina haja ya kusema mbele.
CCM oye!
Gombani inaonekana, sio Gombani ile, Gombani ya kimataifa.
Bado hamujanipa raha.
Gombani iliyochezwa mashindano ya Muungano, na huko tunapokwenda tutaleta mashindano ya kimataifa hapa Gombani.
CCM oye! Nashukuru Mwenyezi Mungu
Ndugu zangu, wale vijana wadogo wadogo wale mnawaita juvenile, junior, central, ligi hizo zote sasa watacheza katika viwanja vya kisasa.
ya rehema kipenzi chake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Vinataa, wanacheza mpaka usiku, wanapeana zamu, wengine asubuhi, wengine mchana, wengine usiku watacheza.
Mimi ni Faki Ali Juma kutoka Maziwa Ng'ombe.
Hiyo ndio CCM.
Nafasi yangu katika ACT Wazalendo nilikuwa ni mjumbe ngome ya jumuiya ya wazee mkoa wa Micheweni.
Hawa wengine maneno tu, hakuna chochote wanachoweza kufanya. Ndugu zangu, msidanganywe. Kwanza sera hawana. Mmewahi kusikia nyewe wanazungumza kuhusu michezo? Mmewahi kuwasikia wanazungumza kuhusu elimu?
Kwa heshima na ataadhima,
Watafanya lipi? CCM ishafanya na itaendelea kufanya hayo.
nashukuru Dr.
Ndugu zangu, eneo la mwisho ninataka kulisema leo ni tutaimarisha maslahi ya makundi mbalimbali katika jamii, wazee, walemavu na watu wengine wote.
Hussein Ali Mwinyi kwa uzoefu wake wa kuongoza nchi vizuri.
Ndugu zangu, nilisema, wazee wangu nilisema tumewafikisha kwenye 50,000.
Mheshimiwa Rais, wewe ni kipenzi cha umma wa Wazanzibari,
Tunakuza uchumi ili tuongeze zaidi, kwa sababu 50,000 bado ni kidogo, tunatambua hilo. Lakini mishahara tutapandisha tukikuza uchumi, na hilo halina shaka yoyote.
na wala usiwe na wasiwasi wowote kabisa.
Ndugu zangu, hapa Pemba kuna jambo ambalo nataka nilikazie kwenye uchumi wa bluu.
Tutanshawishi yule Othmani Masudi na yeye akutilie kura.
Pemba, uchumi wa bluu ni muhimu sana, kwa sababu walio wengi hapa aidha ni wavuvi au ni wakulima wa mwani.
Mheshimiwa Rais, na kuahidi ama twakuahidi Wazanzibari, utapewa kura zote zote kabisa, hakuna yoyote atakayebakia.
Leo nataka niwaambie wakulima wa mwani habari njema. Kiwanja chetu cha Manangwe pale kimeshakamilika, mashine zinakuja, hakutokuwa na shida ya soko. Mwani wote unaolimwa hapa Pemba tutaununua serikali.
Mheshimiwa Rais.
Tutaongeza thamani hapa hapa ili tunachowapa wakulima kiwe kizuri zaidi.
Mheshimiwa Rais, kuanzia toka 64
Ndugu zangu, tutaendelea kutoa maboti kama tulivyotoa kwa wavuvi na wakulima wa mwani.
mpaka sasa hivi hatujapata kiongozi mzuri ambaye bado hajatokea mpaka sasa hivi.
Tutatoa zana mbalimbali, tutawapa na mikopo isiyokuwa na riba, waongeze uzalishaji uwe wa samaki au wale wakulima wa mwani, tutawaongezea nguvu za kuzalisha zaidi.
Mheshimiwa, nalokuambia usitetereke yoyote kwa chama cha ACT Wazalendo, wote washajua kwamba wewe ni rais wa Zanzibar.
Lakini vile vile hapa kuna wakulima wa karafuu. Kwa sehemu kubwa zao letu la karafuu limekuwa likipata changamoto kwamba mashamba
Wasifiche ukweli, kama tusificheni ukweli kabisa jamani. Ukweli ndio huu jamani.
hayatunzwi vizuri, na sababu ya kutotunzwa vizuri mashamba ilikuwa ni kwamba mtu huna uhakika.
Kwa nini? Na Mheshimiwa Rais, ulinzi upo, ulinzi na usalama, hakuna chochote kitakachotokea.
Kuna watu wana eka shamba zile za eka, lakini ikifika wakati wa msimu serikali inachukua kuwakodisha watu wengine, jambo ambalo wakulima wale wakawa hawayatunzi.
Tutachagua salama wasalimini kabisa. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa, hivi wewe unavyotengeneza barabara, umeme,
Sasa tunasema tumeshaanza na tutaendelea. Wale wote wenye mashamba yale tutawapa hati miliki yawe yao,
maabara, maji, skuli, hospitali.
yawe yao wao, Wayatunze, wazalishe karafuu kwa wingi zaidi, na wakitangulia mbele ya haki watoto wao
Mheshimiwa, wataka nini hapa?
Mwachie Hussein Mwinyi achukue ushindi wake, aongoze nchi
warithi.
Mwacheni Mheshimiwa Hussein,
hii kwa salama na amani.
Hiyo ndiyo njia pekee ya kuwawezesha wakulima wa karafuu, lakini ndiyo njia pekee ya kuongeza uzalishaji wa zao la karafuu katika nchi yetu.
tusibabaikeni jamani. Mimi nimeona kwamba hii ndio haki na tayari na wengine washajua kwamba hii ndio haki. Na mheshimiwa, utizame umma wote huo, wote una kadi.
Hayo tutayafanya, tumeshayaanza, na hakuna wasiwasi kwamba Chama cha Mapinduzi kikiendelea kushika dola, hayo yote yatatimia kwa 100%.
Kuna watu wanasema kwamba Othman Masoud kavaa viatu vya Maalim Seif, ana uwezo mzuri wa kwenda na viatu vya Maalim Seif.
Ndugu zangu, katika uchumi wa bluu, sekta mama kwa sasa hivi katika nchi yetu ni utalii.
Si kweli, hata vile viatu vya chooni hawezi kuvivaa.
Tunataka sasa na Pemba wapate utalii, lakini utalii wa Pemba uwe utalii maalum, utalii wa thamani kubwa, sio utalii wa vishuka.
Mheshimiwa, licha vya viatu vya chooni, hata vya gerezani hawezi kuvivaa.
Tunapataje hayo? Lazima tuweke sera maalum.
Mheshimiwa Rais, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi.
Anayetaka kujenga huko hoteli iwe hoteli kubwa ya nyota 5 yenye kujali mazingira.
Kwanza kabineti yako ya uongozi iko vizuri sana na iko imara.
Lakini tukiwa na uwanja wa ndege wa kimataifa, sina wasiwasi itafunguka Pemba kiutalii mara moja.
Mheshimiwa, namshukuru naibu waziri wa fedha mipango Mheshimiwa Hamadi Hassan Chande pamoja na mbunge wa jimbo la Gando.
Ndugu zangu, leo nilisema niseme haya kwa muktasari, kwa sababu tutapata nafasi kupita katika maeneo yote ya mikoa na wilaya, tuweze kuzungumza kwa undani kila sekta na tuweze kueleza nini tutafanya.
Hawa ni simba Mheshimiwa, hawa ni simba, ukae nao. Na pia nampelekea salamu Mama Dr.
Sasa kabla sijamaliza, nataka niseme kwamba leo tunazindua kampeni yetu hapa Pemba.
Samia Suluhu Hassan, hawa asije akawacha katika serikali hii.
Napenda nitoe wito ufuatao:
Nilianza kushtuka mapema watu walipokuwa wakisema mguu supu, kiongozi anasema mguu supu.
tufanye kampeni za kistaarabu, tuhubiri amani.
Sasa bofula ataleta nani? Maana ikiwa unataka mguu supu, ile bofula ataleta nani?
Wawakilishi, wabunge na madiwani, mtakapoanza kampeni zenu, Chama cha Mapinduzi tuhubiri amani, tuhubiri umoja, tuhubiri mshikamano, tuwaache wengine wao wahubiri ubaguzi, chuki na fitina.
Mheshimiwa, hakuna chochote, yude atafuta maslahi tu na yeye apate chakula na wanawe, hana chochote, hana lolote. Mheshimiwa Rais, tafuta burangeti zuri siku ya Oktoba 29.
Sisi amani ndio msingi wa sera za Chama cha Mapinduzi. La pili, nataka niseme kwamba tukisikiliza kampeni toka tumeanza sasa hivi za ufunguzi huu, wenzetu hawana sera.
Ukishamaliza piga kura, wewe nenda nyumbani ukatulie, utizame Wazanzibari watakavyofanya kazi yao.
Nimesikia mimi wanatunga mambo, uzushi mtupu.
Mheshimiwa, mimi sina zaidi, mimi nafika hapo, tutakutana Oktoba 29.
Lengo lao wakiusema mara nyingi uaminike. Mimi nasema uongo utaendelea kubaki kuwa uongo. Maneno yote wanaosema ya uzushi yatabaki kuwa uzushi, hata wakiyasema mara 1000. Ndugu zangu, CCM ndio yenye sera makini. Tuendelee kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Kabla sijamaliza, nataka nikuombeeni sasa ndugu zangu kura. Unajua leo tuko hapa tunazindua, hamasa ndio kama hii, lakini tuna kazi mbele yetu tarehe 29. Kila mmoja wetu atoke akapige kura. Kila mmoja wetu ahakikishe familia yake, majirani zake wamepiga kura. Tunasema safari hii tunataka tushinde kwa kishindo kikubwa, wasiwe na sababu ya kusema lolote lile. Ndugu zangu, kura naomba kwangu mimi kwa nafasi ya rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, mtanipa?
Anachukua, anaweka.
Naomba nichukue fursa hii nimwombea kura Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi sote ni mashahidi kazi nzuri anayoifanya. Hakuna asiyeona. Hatuna sababu kwa nini tusimpe kura. Namwombea kura Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tutamchagua.
Anachukua, anaweka.
Naomba niwaombe kura wagombea wa CCM kwa nafasi za ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwaombee wagombea wa CCM kwa nafasi za uwakilishi wa Baraza la Wawakilishi. Niwaombee kura madiwani wote wanaogombea kupitia Chama cha Mapinduzi. Naomba kura zenu kwa wote. Sina shaka kwamba tutawachagua, sina shaka kwamba tutapata ushindi mzuri ili tuweze kuendelea kushika dola na kuyaendeleza haya yote niliyoyasema. Ndugu zangu, shukrani. Namalizia kwa shukrani kwa maandalizi mazuri sana ya mkutano huu. Na washukuru wote Waliohusika kwa namna moja ama nyingine kutufanikishia mkutano wetu huu ambao umefana sana. Na washukuru wasanii wote waliotuunga mkono. Wasanii wanapenda CCM hawa, hawapendi vyama vingine. Asanteni sana. Na washukuru viongozi wetu wa dini waliotuombea dua hapa na sala. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri na aiwezeshe nchi yetu kuendelea kudumu katika amani na umoja. Nikushukuruni nyinyi wananchi nyote mlioko hapa mpaka dakika hii tokea asubuhi. Huu ni upendo mkubwa, asanteni sana. Lakini kipekee nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza ndugu zetu hawa waliokuwa mbele yangu hapa. Wametambua ukweli kwamba hakuna chama kinachofaa zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana kwa kuingia kwenye Chama cha Mapinduzi na kutoka ACT. Asanteni sana na hamjakosea, mmefanya uamuzi wa busara kabisa. Mwisho, napenda sasa nitamke kwamba kampeni zetu za Chama cha Mapinduzi kwa kisiwa hichi cha Pemba tumezizindua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.